Waziri wa Madini Doto Biteko amewataka wafanyabiashara wa sekta hiyo kuacha tabia ya urasimu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwani vinachafua taswira ya sekta hiyo. Waziri Biteko amesema hayo mjini Morogoro wakati akifungua baraza la wafanyakazi wa sekta ya madini, ambapo amesema licha ya sekta hiyo kufanya vizuri katika ukusanyaji wa maduhuri, lakini uwepo wa vitendo hivyo unarudisha nyuma wawekezaji pamoja na mipango mingine ya kuinua taifa. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Morogoro.
Tu nichukue nafasi hii niwapongeze sana wafanyakazi wa Wizara ya Madini. Mafanikio makubwa ambayo tunayapata kwenye sekta ya madini, wao ndio wanaoyachangia kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, mapato yameongezeka sana. Tumeshakusanya zaidi ya bilioni 406 katika kipindi kifupi hiki, ambayo tumeshafika zaidi ya 60% ya lengo tulilokusudia kukusanya. Lakini mchango wa sekta ya madini kwenye pato robo hii ya mwisho tumekwenda 7.9%, ambapo tumepangiwa kufika 10% mwaka 2025. Na katika kipindi cha mwaka mmoja huu wa serikali ya awamu ya sita, mbio hizi mmeziona, sekta inakuwa kwa kasi, imetutoa kwenye 6.5% tumefika 7.9%. Watu tunawapongeza sana kwa kweli wafanyakazi wa wizara, na kupitia baraza hili tunaamini watatoka na ari mpya ya kufanya kazi zaidi, kusukuma maendeleo ya sekta yetu, na tunaombea kila la heri. Mungu awasaidie wafanikiwe zaidi, na tumewakumbusha pia kufanya kazi kwa uadilifu, kuepuka vitendo vya rushwa, kuondoa urasimu mahali pa kazi. Wafanyakazi au wateja wetu wanapokuja wakutana na mfanyakazi aliye na ari ya kumhudumia mteja kwa haraka zaidi bila kuweka urasimu na kutengeneza mazingira ya kuombana rushwa. Naamini katika siku moja hii ambayo watakaa hapa watakuja na nguvu mpya ya kuendelea kusukuma mbele sekta yetu. Niseme kwamba kilichosababisha ongezeko hilo liwepo kubwa kwa kiasi hiki, kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, ameweka mazingira rafiki ya biashara, lakini mbili, wafanyakazi wenyewe nao wanajituma sana na kuwa na sheria nzuri inayosimamia sekta ya madini. Kwa hiyo vitu vitatu hivi, Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ndio kiongozi wetu, pili wafanyakazi wetu, lakini tatu na sheria ya madini tulionayo inatupa mazingira mazuri zaidi ya kukusanya zaidi na kuwatengenezea mazingira rahisi watu walio kwenye sekta ya madini kwa ajili ya kujipatia faida.